Naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti, maeneo hayo ni maeneo ambayo yalikumbwa na mafuriko zaidi. Laban Shikokoti, kama unanipata, tujuze mengi zaidi.
Na bila shaka nipo katika bustani ya Uhuru Park katikati ya jiji la Kisumu leo hii tukiwa tunaangazia tu namna mafuriko yameathiri sekta ya elimu katika kaunti ya Kisumu, na hapa nina mkazi ambaye atakuwa anatueleza tu namna anavyohisi na athari za mafuriko katika kaunti hii ya Kisumu. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na tueleze iwapo unahisi kwamba bado kuna mafuriko katika kaunti ya Kisumu.
Kwa majina naitwa Maxi Daniel and kwa kusema kweli bado kuna mafuriko Kisumu County. Wakati huu hata upande zingine ambazo zijakuwa zikifurika hapo awali zimefurika na imekuwa jambo la kustaabisha sana. Tunajaribu kuangalia haswa mashule, haswa mahala pa biashara, mashamba, tunaangalia vitu vingi vimeharibika sana. Shule mengine imebidi mpaka wanafunzi waondoke kutoka darasa zingine waingie na wenzao ili angalau maji iweze ikapungua kidogo ndio waweze kusoma.
Je, unaona kwamba hali ikiendelea namna hii sekta ya elimu itaathirika vipi katika kaunti ya Kisumu?
Kulingana na venye kwanza shule zetu zimejengwa na vile haikufanyiwa ile foundation vizuri, naona wanafunzi watateseka sana. Kwa hivyo tukifika mahali ambapo tunaweza, kama tunaweza saidia labda kuinua madarasa ama tusaidie tu wanafunzi, kwa sababu itakuwa mzito hapa mbele mvua zikiendelea kunyesha, kwa sababu hata sasa hivi venye tunaongea kuna dalili ya mvua na in a few minutes tutashtukia kumeanza kunyesha tena, na the same same people ambao wamekaa pale madarasani wataendelea tu kuteseka, haswa sasa hivi venye bado shule sio shule zote zimefungwa.
Asante sana. Naam, bila shaka hiyo ni kauli ya mkazi katika kaunti ya Kisumu akiangazia tu namna mafuriko yameathiri sekta ya elimu. Hapo jana katibu wa KUPPET katika kaunti ya Kisumu alieleza kwamba eneo la Kadibo katika kaunti ya Kisumu angalau asilimia 90 ya shule zimeathirika na mafuriko ambayo yanashuhudiwa hapa katika kaunti ya Kisumu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, asante sana Laban Shikokoti ukiwa maeneo ya kaunti ya Kisumu kwa kuweza